بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani, walilahi alhamdu, leo tupo katika peji ya mwisho au kurasa wa mwisho wa kuihitimisha sura hii ambayo tulianza kipindi hapo nyuma, naye ni Suratul Baqara. Kwa leo tunaendelea kuanzia aya nambari 283, na peji hii ina aya 4 tu mpaka 286 ambayo ndio aya mwisho katika Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farhanun maqbuda fa in amina ba'dukum ba'dha falyu'addi alladhi tumina amanatahu وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. Ikiwa ni mwendelezo wa ayatu deni katika aya zilizopita hapo nyuma, Allah anasema wa in kuntum ala safarin, iwapo nyinyi mpo katika safari, hamko katika makazi yenu au miji yenu, mko katika safari na mkakopeshana huko, wala mtajidu katiban, na hamkuweza kumpata mwandishi atakayeweza kuliandika hilo deni likabakia kwa ni ushahidi kwa pande mbili baina ya mkopaji na yule aliyokopeshwa. Hamkupata mwandishi, farihanun maqbudha, basi bado Uislamu una njia ambayo umefungua katika dharura kama hii pia itumike. Almuhimu kuweza kudhibiti haki ya kila mmoja, ili haki ya kila mmoja iendelee kupatikana. Basi Allah ana safarihanun maqbuda, basi itolewe rehani ambayo itakayekabidhiwa, ataikamata yule mkopeshaji, ili yule aliyokopa ajue kwamba anadaiwa na kidhibiti ile rehani ambayo ametoa kumpa yule ambaye amekopa kwake. Rehani katika dini ya Kiislamu ni chochote ambacho chenye thamani pengine kama kile ulichokopa au zaidi, ambacho utamkabidhi mtu ili akupe kile ambacho unakihitajia kwa muda ule. Kwa hiyo ikiwa mmesafiri mazingira magumu, mmeshindwa kupata mwandishi, basi rehani itakayokabidhiwa rasmi kupewa mhusika itumike katika mazingira hayo. Ingawa rehani inakubalika hata kama hamko safarini, lakini kwa kuwa safari ndio kwenye dharura kubwa ya kukosa mwandishi, basi njia pekee ya kutumika kudhibiti haki za pande mbili ni rehani. Ndio kasafa rihanun, ni rehani makbuba ambaye itakayekabidhiwa na kupewa muhusika ambaye ni mkopeshaji wa lile deni kwa yule mdaiwa. Fa in amina ba'dukum ba'da, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mtaaminiana. Fa in amina ba'dukum ba'da, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mtaweza kuaminiana. Hapa ndipo tunaporudi kwenye ile aya waliyaktub, kwamba andika. Ile wanazuoni wanasema lil irshadi, si amri ya wajibu, ni mwongozo. Na miongoni mwa ushahidi, angalia hii, fa in amina ba'dukum ba'da, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mtaaminiana, basi hakuna haja ya kuandika wala hakuna haja ya rehani ikiwa mtaaminiana. Na hii kuna watu kwa mnavyoishi na muona na mazingira yake, basi kwa haja alikuwa nayo, taklifu kutafuta shahidi au kumenipe rehani kamate kitu, unaona tabu, basi umeridhika moyoni mwako kwa huyu, basi pia nafasi hiyo ikiwa itatokezea mkaridhika wenyewe wahusika wawili baina mdaiwa na mdai, basi hakuna haja hiyo. Falyuaddi alladhi itumina amanata, basi atekeleze yule ambaye ameaminiwa ile amana. Imetumika amana kwa sababu wawili ndio walioelewana, wengine hawajui, hakuna shahidi. Kwa hiyo lugha ni rahisi na simple, ni amana. Chochote kile ambacho wewe umekubaliana ni amana, iwe ni fedha au ni kitu, ni amana. Kwa arejeshe au atekeleze yule ambaye ameaminiwa ile amana. Waliyattaqillaha, na amuogope Allah tabaraka wa taala, yule aliyeaminiwa. Alafu hapakuwa na mashahidi, haikuandikwa, hakuna rehani, basi yule ambaye ameaminiwa amuogope Allah tabaraka wa taala. Haikuishia tu waliyattaqillaha, ikaja rabba, Allah ambaye ni rabba, rabba mlezi wake, mmiliki, ndiye anayemsimamia, ndiye anayemwendesha, yeye ndio mdhibiti wa kila kitu chake. Kwa hiyo yote wanaambiwa amche Allah muumba wake aliyemfanya awepo, lakini rabbahu, mola wake mlezi ambaye ndiye mmiliki wa kila kitu chake, kamili cha Allah, si chake, kapewa tu yeye. Walillahi ma fi samawati wa fil ardi, walillahi man fi samawati wa fil ardi. Kwa hiyo ni vyake Allah. Kwa hiyo yule amemilikiwa na Allah. Kwa hivyo amuogope Allah, akijaweka amilikiwa na Allah, atarudi kwa Allah. Amuogope Allah ambaye ndio mlezi wake, mmiliki wake, mwongozaji wake, mwendeshaji wake, kila anachokifanya kipo katika miliki na uendeshaji wa Allah. Kwa hiyo amuogope Allah huyo. Pamoja na kuaminiana, basi bado Allah tabaraka wa taala amesisitiza kwa mambo haya, ittaqullaha, kwanza muogope Allah, alafu rububia, Mola wako mlezi aliyekuumba, lakini ndo anayekulea, anayekuendesha, anayekusimamia mambo yako, anayekupa kila kitu. Rabb ambaye ni mlezi, muogope huyo. Anakujua kwamba unacho, anakujua unafanya khiana, kwa hiyo muogope. Wala taktumu shahada, na wala msifiche ushahidi. Na nyie ambaye mtaingia katika jopo la kuwa mashahidi kwenye kadhia kama hiyo, basi msije mkaficha ushahidi wa jambo hilo. Muwe wazi, muwe wa kweli. Kila pakipatikana ile amani baina ya jamii na wewe ndio umekuwa sosi, basi una malipo makubwa sana. Lakini kinyume chake pakachafuka kwa sababu ya wewe umeficha ushahidi, shekhe, jukumu kubwa unalo. Machafuko yote, maharibiko yote, kinachozaliwa wewe unabeba, kwa sababu unajua na umeharibu makusudi, na mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Waman yaktumuha, yeyote ambaye anauficha ushahidi asiutoe na huko anajua, akanyamaza kimya kwa maslahi yake binafsi au kwa sababu ya upendeleo tu wa mtu ule, fa innahu athimun qalbu, Huyo bwana ni mwenye moyo ulikuwa muovu kabisa, ana moyo mchafu, ana moyo ulioathirika na dhambi. Fanayadhu billahi min dhalika, fa innahu athimun qalbu, huyo bwana ni mwenye dhambi kwenye moyo wake, mwenye ufisadi ndani ya moyo wake, moyo wake una ufisadi. Allah tuepushe na hilo. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah tabaraka wa taala yote ambayo nyinyi mnayatenda anayajua vizuri sana. Yote ambayo nyinyi mnayatenda Allah tabaraka wa taala anayatambua vyema. Wewe ukificha usifiche, kila kitu kipo wazi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ukina tena unaandikwa, kipo mbali ya Allah kujua, umewekewa wewe viumbe. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wewe husemi, hutendi, mbele yako kuna watu waandishi, mabaya yako yanaandikwa, mema yako yanaandikwa. Kwa hivyo hakuna cha kujificha mwanadamu wewe katika dunia hii. Wewe ni kiumbe tuliumbwa na Allah, umedhibitiwa kila kona. Anasema in kuntum musafirina walam tajidu katiban, ikiwa nyinyi ni wasafiri hamkupata mwandishi, yaktubu lakum wathiqata deni, ambaye anaandika nyinyi ile ithibati ya deni, ukweli wa deni, hammepata, hamkupata. Fayakfi an yu'ti alladhi alayhi alhaqu rahnan yaqbidhuhu, basi itatosha kutoa yule ambaye anaye haki, kwa maana aliyekopa atoe rahnan, ndio jamu ya rehanun, rahnan rehan, atoe rehani. Yakbidhuhu sahibu alhaqi, yakbidhuhu sahibu alhaqi, rehani hiyo atampa yule ambaye yeye kwake amekopa. Yakunu dhamana lihaqi, itakuwa ile rehani ndio dhamana ile haki yake. Ila an yaqdhiya almadinu ma alayhi min ad-daini, ila an yaqdhiya almadinu ma alayhi min dainin, mpaka atakapolipa yule mdaiwa deni ambalo yeye analo. Fa in wathiqa ba'dukum ba'd, fa in wathiqa ba'dukum bi ba'dhin, ikiwa nyinyi kwa nyinyi mtaaminiana, wala lam talzam kitabatun wala ishhad wala rahan, ikiwa mtaaminiana basi si wajibu, si lazima kuandikiana wala kuwepo mashahidi wala rehan, ikiwa mtaaminiana. Wayakunu dainu hinaidhin, na wakati huo ile deni inakuwa ni amana fi dhimmati lmadini, kwenye dhima yule mdaiwa. Tayari kashachukua amana hiyo. Ukifanya vya kufanya ujue Mola unaye. Waliyattaqillaha rabbah, amuogope Allah ambaye ndiyo Mola mlezi, ndio mmiliki wake. Kwa hiyo wayakunu dainu hinaidhin amanatan fi dhimmati lmadin, inakuwa deni ni amana kwenye dhima ya yule mdaiwa. Yajibu alayhi adauhu, ni wajibu kwake kulilipa deni hilo, lidainihi, kwa yule mdaiwa wake, kwa yule ambaye yeye amekopa kwake alipe. Wa alayhi an yattaqi Allaha fi hadhihi al-amana, na ni wajibu sasa yeye akuwa ameaminiwa na mwenzake ameridhika naye, basi sasa yeye asicheze, asifanye maskhara na nafsi yake, asiye kaingia ibilisi akamshawishi akabadilika, mambo yakaharibika. Amuogope Allah tabaraka wa taala katika hilo. Ndugu zangu, tumeruhusiwa, lakini wallahi kwa jamii ya wanadamu na hasa zama hizi ni vyema sana tukawekeana mashahidi, tukaandikiana. Ibilisi haishi kutia chokochoko, mwisho wa siku mtu anabadilika. Kisa maarufu ambacho kilitokezea katika nchi ya Misri karne ya 20, almarhum Sheikh Nasr Abdullah Bachu alikizungumza sana katika kadhia Da'watul Madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Watu wawili walikuwa ni marafiki, wanapendana sana, wameshibana tangu chini mpaka wamekuwa watu wazima, na kila mmoja ameoa na kila mmoja ana watoto.
Kwa hivyo sasa, kwa kuaminiana kwao sana, basi ilifika pahala hawakuwa na haja ya shahidi, wakakubaliana tu, mtoto wake huyu mtu wa kiume, huyu mtu wa kike, basi waozeshane. Katika kuozeshana panatolewa ile ithibati, kama ni mahari kupewa muhusika. Sasa mmoja akawa hana wasiwasi, yule mwenye mtoto wa kiume hakuna haja ya shahidi, wakakubaliana tu, katoka cha kutoka, bibi ataolewa. Sasa kumbe yule mwanamke akapata mwanamume mwingine ambaye muonekana ana mali zaidi kuliko huyu ambaye tayari mambo yashakuwa yashawiva, ifike siku tuozeshwe. Akapata mwanamume mwingine, na mwanamume yule sasa bibi akatengeneza mazingira mpaka nyumbani kwao anapeleka pesa yule mwanamume vibaya mno. Wazee kuanzia akaanza wa kike kaathirika, anamunga mkono mwanawe, sasa aende huku badala ya huku. Baba mtu naye akaingia kichwa kichwa. Kwa hiyo wakaona sasa wamsaliti mwenzi wao kwa kupata mtu mwenye fedha zaidi. Yule bwana baada ya kuligundua hilo, basi naomba tunirejeshewe ile amana ambayo tulitoa huyu bwana aweze kumuoa. Hakuna amana, hakuna chochote hapa. Akakataa kabisa. Kesi ikaenda mpaka mahakamani, mahakama ya kadhi. Hakataa kwa sababu hakuwa na ushahidi. Kwa hiyo kadhi alihukumu vipi? Basi waape kulaniana tu basi, wallahi ladhimu mimi sichukua, wewe nimekupa, na kama nasema Mungu alilani. Basi watu wameapa mbele ya mahakama, wanatoka. Yule anahisi kafanikiwa kwamba amesha mdhulumu na amepata mume mwingine, kwa hiyo atakuwa na mali nyingi. Basi kaona ndo kashapata huyo, anatoka zake. Lakini watu wameapa mbele ya Allah, wameshuhudisha kwa Allah, nimekuchukua wallahi nimekupa. Duh. Basi Mungu atahukumu, nendeni. Haikuchukua muda sasa, matatizo yakaanza. Baba mtu ndio kiongozi mkuu, ameanza mtoto kwanza, akafuata mama, baba anamaliza mwisho. Wote wanapata maradhi, ni maradhi mazito. Kensa anakufa, kadha anakufa, wakazikwa mpaka yule wa mwisho. Baba mtu kila akizikwa kwenye kaburi kuna kutikana nyoka, kila akizikwa nyoka, mwisho sasa mzikeni hivyo hivyo. Kwa nini? Waliaminiana na wakashibana kweli kweli, lakini mwisho wa siku kamsaliti mwenzie kwa sababu tu ya mali zaidi. Halafu bado anaambiwa basi nipe amana yangu tu basi, pia amekataa. Umempotezea muda, umeondosha urafiki, umeondosha mapenzi, umeshindwa kumweka mbele Mola mtukufu, halafu umekwenda kuapa mbele ya Allah wewe kwamba kweli mimi sijachukua, na maamuzi akatoka hivyo. Umeshindwa kumwogopa Allah. Waliyattaqillaha rabba, amogope Allah, amogope Allah bana, ambaye ndio miliki wake wa kila kitu. Yeye kamilikiwa na alichokuwa chochote kimemilikiwa. Atatumia wapi? Afya amemiliki Mola mtukufu, maisha yake amiliki Allah, uhai kwa umiliki Allah. Yeye ndo Rabbu, Mola wake, ndo mlezi wake, mwendeshaji wake. Ameshindwa kuliona hilo, amogope Allah. Hapa pa duniani watu wamekufa vibaya, lakini kadhalika aladhabu, hiyo ni sehemu ya adhabu. Wala adhabu al-akhirati akbar, adhabu ya akhira ni kubwa zaidi kuliko hiyo, lau kanu yaalamun, kama kweli wanatambua. Ndugu zangu katika imani, wallahi ulimwengu huu tutazame tu, ni muda mfupi sana mtu anaondoka. Kuwa mwaminifu, jua wewe ni mwanadamu umeumbwa na utaondoka duniani, hesabu iko mbele ya Allah tabaraka wa taala. Dhulma inalipwa hapa duniani, akhera ni zaidi. Kwa pamoja na kwamba tumeachiwa tukiaminiana, tusiweke mashahidi, tusiandikiane, wala kuna haja rehani, bado Allah akasisitiza yule ambaye ameaminiwa kiasi hichi amuogope sana Allah. Nafsi yake inaweza ikachezewa, ikashawishiwa na ibilisi, akamgeuka mwenzake hivi hivi, na huko anajua tatizo nini, nafsi. Ndio akamwambia waliyattaqillaha rabba, Allah tumuogope sana katika kadhia hizo, kwani ni rahisi sana ibilisi kutuchezea na tukarudi nyuma tukaanguka hivi hivi. Kwa fa in ankara yajibu adauhu lidaini wa alayhi an yattaqiya Allah fi hadhihi al-amana, amuogope Allah katika amana hii. Fala yunkiru minha shay'a, asikatai chochote katika hilo. Fa in ankara, ikiwa takanusha, kana ala man shahida al-muamala ayuaddi ash-shahada. Sasa ni wajibu kwa yule ambaye ameshuhudia muamala huo, kama ni shahidi basi atoe ushahidi. Wala yajuzu lahu an yaktumaha, shahidi haifai kuficha ushahidi wake, lazima utoe. Waman yaktumuha, atakayeficha ushahidi, fa inna qalbahu qalbun fajir, moyo wake utakuwa ni moyo wa uovu, moyo wenye madhambi uliojaa dhambi. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah tabaraka wa taala yote mnayatenda anayajua vizuri sana. La yakhfa alayhi shay'un, kwake Allah hakijifichikani chochote. Wasaujazikum ala amalikum, Allah tabaraka wa taala atakulipeni matendo yenu yote mnayofanya, mtalipwa na Allah subhanahu wa taala. Allah anaendelea katika aya inayofuata, umiliki wake ni wake, kila kitu ni chake, mwongozo ni wake. Kwa hiyo unawajibika kufuata mwongozo upate faraja, kinyume chake utakuwa ni mwenye mazingira magumu sana. Anasema lillahi ma fi samawati wa fil ardi, ni vyake Allah vyote vilivyokuwa mbinguni na vyote vilivyokuwa ardhini. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa ardhini, ni miliki yake. Ukipanda ukaangalia ulimwengu, mbingu zilivyo, vyote vilivyokuwa mbinguni ambavyo ni faida kwako wewe, kamiliki Allah tabaraka wa taala. Hata kama wewe umeachiwa kwa muda utumie kwa maslahi yako, warusha ndege kupitia vitu ambavyo viko angani, unapata faida nyingi sana kwa angani, lakini miliki ni Allah. Akiamua anaondosha, akiamua kwavyo anakuadhibu. Lakini pia ardhi ambayo unaishi wewe, unatembea, Allah ndiye aliyemiliki, akitaka utazama kama alivyozama watu wengine. Chini ya ardhi kuna madini mbalimbali, kuna rasilimali nyingi sana. Vyote hivyo miliki wake ni Allah tabaraka wa taala. Ardhi na vilivyomo, mbingu na vilivyomo, yeye ndio mmiliki. Uislamu ukilitambua hili, ni wazi kwamba utakuwa makini sana katika ulimwengu huu. Ukilijua hili kwamba mimi sina lolote hapa, nipo tu, ni sawa na mtumwa aliyetumwa na anadhibitiwa na bwana wake, hivyo na kuliko hivyo. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake yeye Allah, mmiliki wake wa mbingu, vyote vilivyo mbinguni vyote na vyote vilivyokuwa ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum, na ikiwa mtadhihirisha vile ambavyo kwenye nafsi zenu mkadhihirisha, au tukhfuhu, au mkaficha, yuhasibukum bihi llah, Allah atakuhesabuni kwavyo. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, ikiwa mtadhihirisha vile ambavyo katika nafsi zenu, au tukhfuhu, au mtavificha, yuhasibukum bihi llah, Allah tabaraka wa taala atakuhesabuni kwa hivyo. Ndugu zangu, kuna mambo yanabakia moyoni, matendo ya moyoni hayo, husda, chuki, kufuru. Inawezekana wewe dhahiri unaonekana wewe ndiye, kumbe kwenye moyo una kufuru kubwa kwa Mola wako, una shaka, huamini, hakuna hichi hakuna hichi, moyo wako ndio ulivyo, japo kwa dhahiri unatekeleza visivyo. Basi yote hayo mkidhihirisha au mkiaficha, basi Allah anakuhesabuni kwayo. Aya hii kama utatafakari utaona ni aya ngumu kweli kweli. Hivi mimi siwazi kitu, sifikiri kitu kibaya, kizuri. Kizuri ndaandikiwa, kibaya pia naandikiwa madhambi. Si tuna mangapi ambayo tunayawaza kwenye mioyo yetu ambayo sio? Tuna mangapi? Sasa je, hivi ndivyo uhalisia wa aya ulivyo, ndio ilivyo?
Allah anasema tuende mbele kidogo, fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha, Allah atamsamehe anayemtaka na atamwadhibu anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mweza. Sasa aya hii wanazuoni wana mipito miwili. Mpito wa kwanza ni kwamba sio kila kitu katika moyo wako ambacho hujakidhirisha kitakuwa ni chenye kuandikwa dhambi zake. Na wanasema aya si mansukh, wako wanasema ni mansukh, wengine wanasema si mansukh, haijafutwa aya, bado iko wazi. Isipokuwa ufafanuzi ukienda mbele, fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, atamsamehe anayemtaka na atamwadhibu anayemtaka. Kauli hii kwa Allah ifahamike vyema. Allah hapendelei, Allah hamuonei mtu akamuonea mtu mwingine. Atamsamehe yule anayetaka kusamehewa, atamsamehe, na atamwadhibu ambaye hataki kusamehewa. Ndio mwenyewe mwanadamu. Kwa hivyo wanasema aya ya mbele utaikuta la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kwamba kuna mambo kwenye nafsi yako hayo sheria inakwambia ni lazima utaadhibiwa kwayo, lazima uyaondoshe. Shaka yoyote kwa Mola wako, shaka yoyote au dhana mbaya kwa Mola wako, hii lazima upambane nayo uiondoshe. Inapo kwenye moyo wako unapokaa na kitu, unakataa kuwepo kwa pepo, unakataa kuwepo kwa moto, unakataa kuwepo kwa malaika au jini, iko kwenye moyo wako, hujaidhirisha, lakini kwenye moyo wako ipo, hilo jambo dhambi unazo. Ni lazima upambane kwa njia ya taaluma na kumwomba sana Allah tabaraka wa taala isikae katika moyo wako hiyo, kwa sababu ni kufuru, haifai. Ama wakati mwingine huwa inatokezea wasawasi shetani kwenye moyo, unaweza kuwa kuna vitu ikakujia pop, lakini vinaingia na kutoka, hivyo ambavyo kibinadamu mtu yote inaweza akampitikia akawaza kitu ambacho pengine si kizuri, lakini akakiwaza, lakini si katika masuala ya kufuru. Hii ni daraja nyingine. Akawaza, basi hilo atasamehewa, kwa sababu wanadamu yote katika maisha yao hichi kitu kimo katika nafsi zao. Inatokezea akawaza kitu kwa kudhania, je, ikiwa vitakuwa vipi, yani inaweza kutokea hiyo kwake, hilo atakuwa amesamehewa kama inavyozungumza aya. Lakini kubakia na aina za kufuru kwenye moyo wake akawa hazidhihirishi, lakini zipo anazo, zimeganda na sitakidi, hilo ni kosa na ataadhibiwa. Ama wasawis unaokuja na kupita, hilo yeye itakuwa hatoadhibiwa kwalo. Ndio maana mbele tutaona mwanadamu anapoazimia ubaya, kufanya makosa, basi asipotekeleza haandikiwi dhambi, lakini anapoazimia jema asitekeleze atapata thawabu, akitekeleza atapata thawabu zaidi. Kwa hivyo hivi ndivyo wanavyosema wanazuoni. Ama kundi la pili wanasema aya hii ni mansukha, imefutwa na aya mbele, tutaiona mbele imefutwa hii. Kwa hiyo sio kila ambalo kwenye moyo lipo utaandikiwa dhambi, imefutwa na aya mbele. Ala kuli hali, Waislamu, mimi na wewe kwa mapito yote mawili tutahadhari sana na madhambi ndani ya moyo. Yako madhambi kwenye moyo lazima tuyaondoshe. Viburi kwa Mola wetu, husuda katika ulimwengu kwenye moyo wako, basi mambo haya upambane naye kweli kweli, uondoshe, kwa sababu yana madhara makubwa katika muamala wako na Mola wako, na yanazuia wewe kupata thawabu kwa Mola mtukufu. Anasema katika tafsiri yetu, lillahi wahdahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah peke yake vyote vilikuwa mbinguni na vilikuwa katika ardhi. Khalqan wa milkan tadbiran, ni muumba yeye, miliki yeye na mwendeshaji yeye, hakuna mwingine. Hakalifishwi wala hazuiliki kwenye hilo. Muumba yeye, miliki yeye, na yeye ndiye mwendeshaji. Wa in tudhiru ma fi qulubikum au tukhfuhu, ikiwa mtadhihirisha yaliyokuwa katika nyoyo zenu au mkayaficha, ya'lamuhu Allah, Allah tabaraka wa taala anayajua vizuri, anayatambua vema. Wasayujazi wasayuhasibukum alayhi, Allah atakuhasabuni kwa hayo. Fayaghfiru ba'da dhalika liman yasha, atamsamehe baada ya hapo kwa anayemtaka. Fadlan wa rahma, kwa fadhila zake na rehema zake Allah tabaraka wa taala. Wa yu'adhib man yasha adlan wa hikma, na atamwadhibu anayemtaka kwa uadilifu na kwa hikma. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah tabaraka wa taala yeye ni muweza wa kila kitu, hakuna chenye kumshinda Allah tabaraka wa taala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah tabaraka wa taala yeye ni muweza wa kila kitu. Ingiza akilini, Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa hivyo pumzi zako, akili yako, siha ya mwili wako isikudanganye ukafanya unavyotaka wewe bwana. Wewe umemilikiwa na Allah, na yeye ndio muweza akakumiliki wewe. Ujanja mdogo aliokupa basi ndio ufanye kufuru katika ulimwengu huu. Uishi unavyotaka wewe. Muogope Allah tabaraka wa taala. Jua Allah anakuona na atakulipa katika hilo. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Tazama jamani, series ya aya zinavyokwenda, hayo yote yaliyosemwa na ya nyuma yake na yote atakayekuja baada yake, ameamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amana ar-rasulu, ameamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'ani ukiona ar-rasulu ikabakia hivyo hivyo, huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulun peke yake bila kuwa na alif lam yaweza kuwa mtume yote katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiambiwa ar-rasul kwa alif wa lam, basi huyo ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna mwingine. Innahu la qawlu rasulin karim. Hiyo rasuli hapo ni malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Innahu la qawlu rasulin karim. Hiyo Qur'ani ni maneno ambayo yameletwa kwa Nabii Muhammad salama kuwa mjumbe mtukufu malaika Jibril akaona Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo amana ar-rasul, ameamini mtume Muhammad, ameamini yepi? Bima unzila ilaihi, yote ambayo ameteremshiwa kutoka kwa Mola wake Allah ameamini, hayapingi bali anayafuata kikamilifu. Walmu'minun, na waumini wote wasiokuwa na shaka katika imani yao, pia na wao wameamini yale yote yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nao pia wameamini hayo. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih walmu'minun, ameamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yale yote ambayo kwake yameteremshwa. Walmu'minuna, pia wao harfu al-atfi, na waumini nao pia wameamini hayo ambayo Allah ameyateremsha kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muumini ambaye si mtume, lakini agizo la Allah kupitia mtume amelikubali, hana shaka juu ya hayo. Kwa sheria hizo, taratibu hizo ambazo zimeelezwa, basi yeye ni mtiifu kwazo, si mpinzani. Hajaambiwa anatii, akiambiwa anatii zaidi. Hiari yashinda utumwa. Mara nyingi binadamu wa kawaida tu sheria zake alizoziweka anapenda wewe usikalifishwe kuzitekeleza, zitekeleze kwa hiari yako. Hapa yeye anataka kwa sababu atapata wepesi, lakini akikuforce kulazimisha inakuwa tatizo. Ndio maana wenyewe wanasema tii bila shuruti, usishurutishwe kwamba lazima wewe mwenyewe ujue mambo taratibu, tii.
Kwa hivyo ikiwa mwanadamu anapenda hilo, niambie Mola mtukufu alikuumba wewe ambaye ndiye kila kitu, itakuwaje? Kwa hiyo kullun, wote, hiyo kullun imeingia tanwin. Tanwini hiyo ni tanwini iwad ya mudhaf ilayhi, ilikuwa kulluhum, wote hao, mtume na waumini wote. Kwa hiyo kullun, wote hao, amana billahi, kila mmoja katika hao wote kamwamini Allah tabaraka wa taala, wa malaikatihi, na amemwamini malaika wake, wa kutubihi, na ameamini vitabu vyake Allah tabaraka wa taala, wa rusulihi, na ameamini mitume wake. Kwa hiyo zile nguzo za imani, kumwamini Allah, malaika wake, wa kutubihi, wa rusulihi, na ya mwisho ambaye kuamini mwisho akhera pia imo imetajwa hapa. Wanasema la nufarriku baina ahadin min rusuli, sisi hatutofautishi baina ya yeyote katika mitume wake Allah tabaraka wa taala. Waliokuwa kabla yetu sisi, kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wana tabia ya kuamini baadhi. Mfano Manaswara wao wanamwamini Isa ibn Maryam, ambao wao kwa Waswahili wanamuita Yesu au Al-Masih Dajjal, lakini mitume wengine hawakubali, akiwemo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Mayahudi nao wanaishia kwa Nabii Musa, mitume wengine hawakubali, akiwemo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini sifa ya Muislam, sifa ya muumini aliyekuwa chini ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye kauli yake la nufarriq baina ahadin min rusuli, hatutofautishi baina yeyote katika mitume wa Allah. Tunawaamini mitume wote, min Adam alayhi salatu wasalam ila akhiri alhabibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote tunawaamini wote, na waliokuja nayo yote tunaamini, sio yale yaliyozushwa. Usahihi wa Taurati, usahihi wa Injili, yote yanaaminiwa, kwa sababu ndio siri ile ile. Na miongoni mwa vinavyothibitisha usahihi wa dini hii, angalia mitume wote wamekuja na kauli moja tu, kutoka Adam mpaka Nabii Muhammad, wote la ilaha illallah, hawakuwa na tofauti kati, hawajagongana. La nufarriqu baina ahadi min rusuli waqalu, na sifa yao husema sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Sasa Muislamu, hivyo niambie, Muislamu kazaliwa vikao vya kheri kama hivi hakai, akayajua maneno ya Mola, dini haisomi, yupo tu hivi, atasemaje nimesikia na natii? Amesikia nini na hajui? Kwa njia ya kufanya wewe kweli useme nimesikia na natii, ina maana wewe sasa unahudhuria vikao vya kheri kama hivi, unaambia Mungu anasema hivi, anafanya hivi, kwa hiyo unasikia, unasema nimesikia, wa atana. Lakini wewe huhudhurii vikao hivi, husomi ukajua dini yako, husomi ukajua sheria dini yako, wewe upo tu, umekuwa mwingi wa kuiga. Samina utaipata vipi? Si rahisi. Kwa hiyo unakosa usahihi wa imani yako, unakosa kuwa mfuasi sahihi wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sami'na, tumesikia, wa ata'na, na tunatii. Mayahudi sami'na wa asaina, tumesikia na tunaasi. Lakini hapa waumini sami'na wa ata'na, tumesikia na tunatii. Ili ujue useme nimesikia, lazima ujue taratibu za Mola wako katika kuongoza hapa duniani. Utajua vipi? Qur'ani tukufu, maneno sahihi Mtume salama yapo. Kwa hiyo wewe unapohudhuria vikao kama hivi, ukawa unasikiliza, unafuatilia, basi unasikia unasema wa ata'na. Lakini kama huyajui, utafanya unavyotaka wewe kwa sababu hujui. Mwisho wa siku umekosa sifa sahihi kuwa ummati Muhammad salama, unajikuta unaangamia. Ili useme nimesikia, basi uwe kweli unayajua maneno ya Allah, unahudhuria, unasikia, unasikiliza, unafahamu, unasema sami'na Wa ata'na, na tunatii. Ghufranaka, ghufranaka, ghufranaka ni mafulu mbili fili mahdhufu wa fa'iluhu, faili wake na kitu chake vimeondoshwa. As'aluka ghufranaka au nas'aluka, nas'alu ghufranaka, tunaomba msamaha wako e Allah. Ghufranaka, tunaomba msamaha wako. Hata wewe ukienda chooni ukimaliza haja zako ukitoka, miongoni mwa dua ni ghufranaka. Ghufranaka ni mafulu bi fi'il wake ondoka, as'aluka, as'alu ghufranaka. Kwa hiyo ghufranaka, tunaomba msamaha wako Mola mtukufu, sisi waja wako hatuna ukamilifu kwako. Ghufranaka rabbana, tunaomba msamaha wako e Mola wetu mlezi Allah. Wa ilaikal masir, wal yawmil akhir, ndio hapa hii, na kwako Allah ndiyo marejeo. Viumbe wote, aende mashariki, ende magharibi, ende kaskazini, ende kusini, lakini mwisho wa siku anarejea sehemu husika. Mwenda tezi na omo hurejea ngamani. Kwenenda nenda, yani sawa na tuko kwenye kidao, tunakwenda huku na huku, lakini mwisho wa siku tuko pale pale, tunarejea kwa mwenye Mola mtukufu aliyetuumba. Ghufranaka rabbana wa ilaika almasir, twakuomba msamaha Mola wetu, kwako wewe ndiyo marejeo, viumbe wote watarejea kwako, hakuna ujanja. Amana rasul Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ameamini Mtume Muhammad sallama bikuli ma unzila ilayhi min rabbih, kila ambacho ameteremshiwa kutoka kwa Mola wake. Wal mu'minuna, waumini wote, amanu kadhalika, na pia wameamini hilo. Kulluhum jami'an, ile kullun kaitafsiri hapa, kulluhum jamia, wote kwa pamoja, amanu billahi wa amanu jamii malaikati, umemwamini Allah, umeamini malaika wake wote, wa jamii kutubi, na vitabu vyake vyote, vitabu vyake vyote umeamini. Lakini vitabu gani? Almunharifa, vilivyoingizwa mikono? La, Taurati safi, Injili safi, Zaburi safi. Hivi ndivyo vyote waumini wameviamini kabisa. Allati anzalaha ala al-anbiya, ambavyo Allah ameviteremsha kwa mitume wengine, wa jamii rusulihi, na mitume wote, alladhina ambao arsalahu, ambao Allah amewatuma. Amanu bihim qailina, wameamini wao wakisema, la nufariku baina ahadin min rusulillahi, hatutofautishi baina yote miongoni mwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Waqalu, na wanasema, sami'na, tumesikia, ma amartana bihi, uliotuamsha Allah tumeyasikia, wanahaitana alai anu, na ambao umetukataa sisi tumesikia. Haya uliotuamrisha tumeyasikia, na uliotukataa tumeyasikia. Kwa hiyo uliotuamrisha tumeyasikia, tunachukua kwa kufanya kazi, na uliokataa tunayaacha kadiri iwezekanavyo. Sami'na wa ata'na, wa ata'nak, tunakutii wewe Mola, bifili ma amarta bihi, kwa lile tendo ambalo umetuamrisha kwalo, watarka ma nahaita anu, na kuacha yale ambayo umeyakataza kwayo. Wanasaluka an taghfira lana, ndio ghufrana kayo, na takuomba ya Rabbi utusamehe sisi, ya Rabbana, e Mola wetu mlezi, miliki wetu, ndio unaotuendesha, unaotulisha, unaotulaza ukatuamsha, unaotufisha, ni wewe Allah, takuomba, hakuna mwingine. Fa inna marja'na ilaika, kwani marejeo yetu sisi ni kwako wewe Allah, wahdaka, peke yako, fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote tunarejea kwako wewe, hakuna mwingine zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu waumini, kwa umuhimu wa aya iliyobakia haitaki kuirusharusha, na ndio hitimisho la sura yetu hii. Insha Allah taala tufike hapo, tutakuja kuhitimisha darasa inayofuata sehemu iliyobakia katika suratul Baqara. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.